Hata kwa kuirekebisha katiba. Hawana hiyo dhamira, hata kwa kurekebisha katiba. Sasa nimesema awali kwamba matatizo yetu yanaanzia kwenye katiba. Muundo wa tume, rais anapewa mamlaka kuteua mwenyekiti, kuteua makamishna, makamu mwenyekiti, kuteua mkurugenzi. Katiba inalazimisha wasimamizi wa uchaguzi kuwa watumishi wa umma, ndio maana wanawatumia wakurugenzi. Katiba ndio inazuia matokeo ya rais kupingwa mahakamani. Katiba ndio inazuia mgombea binafsi. Katiba ndio ambayo inafanya wanawake sasa hivi hawawezi kuwa 50% kwa 50 bungeni kwa sababu ya muundo wa uwakilishi uliotajwa kwenye katiba. Tuna tatizo la katiba. Sasa kama tuna tatizo la katiba, ufumbuzi haupaswi kuwa miswada ya sheria peke yake. Ufumbuzi unapaswa kuanzia kwenye katiba. Kama serikali inaamini haiwezi kukubaliana na rai ya Chadema na wadau wengine ya kuharakisha kwa haraka mchakato wa katiba, serikali inapaswa walau ikubaliane na rai ya kwenda kufanya marekebisho ya katiba ya mpito ya kushughulikia masuala ya kiuchaguzi. Kwa kupitia mkutano wenu huu wa BAWACHA wa mafunzo na kamati ya utendaji, nitoe mwito kwa serikali na nitoe mwito kwa rais na nitoe mwito kwa wadau wote wa demokrasia. Kinachotakiwa kufanyika kwenye taifa letu kwa sasa kwa haraka, kimsingi ni mambo matatu. Moja, kupelekwe bungeni muswada wa sheria wa kuendeleza mchakato wa katiba ili tuianze safari ya kupata katiba mpya katika taifa letu. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, kupelekwe bungeni muswada wa sheria ya marekebisho ya katiba ya mwaka 77 ili kama safari ya kupata katiba mpya kwa sababu ya kuchelewesha na watawala ikachelewa, tunapokwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, tunapokwenda kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, basi kuwe tayari kumekushafanyika marekebisho kwenye maeneo ya katiba yanayohusu uchaguzi ili kuweka mazingira ya kuwa na uchaguzi huru na haki, ikiwemo kuhakikisha kwamba kunakuwa na muundo wa tume huru ya uchaguzi, ikiwemo kuhakikisha kwamba utaratibu huu wa watumishi wa umma kama wakurugenzi na wengine kusimamia uchaguzi ngazi mbalimbali unaondolewa, ikiwemo kuhakikisha uchaguzi wa serikali za mitaa hausimamiwi tena na ofisi ya Rais TAMISEMI kupitia kanuni, bali unasimamiwa na Tume Huru ya Uchaguzi, ikiwemo kuhakikisha kwamba zuio la kwenye katiba la matokeo ya rais kupingwa mahakamani linaondolewa, ikiwemo kuhakikisha kwamba kuna mfumo wa kikatiba wakati wowote mtu asiporidhika na maamuzi ya tume anaweza kwenda kuomba kuyapeleka mahakamani kuomba judicial review, mapitio ya kimahakama, ikiwemo kuhakikisha kwamba utaratibu wa watu kupita bila kupingwa unaondolewa kwenye mifumo yetu ya kisiasa, ya kikatiba na kisheria, ikiwemo kuhakikisha kwamba mfumo wa uwakilishi, mfumo wa uchaguzi, utaratibu wa uchaguzi unapanua wigo wa uwakilishi wa uwiano wa kijinsia, wigo wa uwakilishi wa wanawake kwenye vyombo vya maamuzi, ikiwemo kufungua milango kwa haki za kiraia za watu kugombea kama wagombea binafsi ambazo sasa zimekatazwa kwa katiba. Kwa haya na mengine ya msingi ambayo tunayaita madogo, minimum reforms, kwa sababu tu fanyika haya kipindi cha mpito, na marekebisho makubwa zaidi yatafanyika kupitia katiba mpya. Kwa la pili nimesema kupelekwe muswada bungeni juu ya marekebisho ya katiba ya mpito, minimum reform, kuweka mazingira ya uchaguzi huru na haki. La tatu sasa ndio hilo linalokusudiwa kufanywa na serikali, kupeleka miswada ya sheria. Sasa huwezi kupeleka miswada ya sheria inayopingana na katiba. Kwa ni lazima kwanza urekebishe katiba, utengeneze mifumo ya huru na haki, alafu ndio uzitengeneze sheria hizo. Kwa hiyo haya mambo matatu yanapaswa kufanyika katika bunge la mwezi Oktoba. Ni rai yangu na ni ombi langu kwenu kwamba katika mafunzo haya mtakayoyafanya hapa, muyatafakari mambo haya kwa uzito wake, na ni ombi langu kwa watoa mada watakaokuwa mada katika mafunzo haya, wawapitishe katika maudhui ya kina zaidi katika sehemu ya mafunzo ya kuwawezesha kuyaelewa haya ambayo mengine mmeshayaelewa, lakini kuyaelewa zaidi, kuyajengea hoja, kuyatolea mawazo yenu, ili wanawake wote wa Chadema, nyinyi mlioko hapa kwenye kamati ya utendaji na mtakaorudi katika mikoa yenu kukutana nao, wote tuzungumze lugha moja, lugha ya pamoja ya kuisukuma serikali, ya kuishawishi serikali, na sio serikali, tuna wadau wote muhimu kuhakikisha kwamba taifa letu linakwenda kwenye mkondo sahihi wa reforms. Kwa hilo ni jambo la kwanza ambalo nitaka niliseme. Jambo la pili ni kwamba wakati tukifanya reforms, haya mageuzi hayo ya kikatiba na ya kisheria, lazima tuanze na tuendelee na maandalizi ya kuelekea kwenye chaguzi. Kwa nichukue fursa hii kwa mara nyingine tena, niliwapongeza Mwanza na maeneo mengine, lakini niwapongeze sana wanawake wa Chadema mliogombea 2019 na 2020. Hongereni sana. Kama ambavyo chama kilifungua milango kwenu na kiliteua wagombea bila kutazama jinsia ya mtu bali uwezo wa mtu, naomba niwahakikishie tu kuelekea 2024 na 2025 tutafanya hivyo hivyo. Kwa ni kazi kwenu, ni kazi kwenu kujitokeza kugombea. Na kujitokeza huku kugombea hakupaswi kusubiri 2024, hakupaswi kusubiri 2025. Tulishafungua milango ya watiania wa ngazi mbalimbali. Itumieni hii milango iliyofunguliwa, ingieni kwenye hii milango kwa kutia nia za kugombea, ili mapema sana chama kijue mwanamke huyu au kijana huyu wa kike anakusudia kugombea pale, na BAWACHA pamoja na chama kwa pamoja tuweze kuwajenga zaidi na kuhakikisha kwamba mnapata fursa ya kutumia ndoto zenu, kutimiza ndoto zenu kwa kadiri ya kutumia vipawa ambavyo Mwenyezi Mungu amewajalia. Kwa la pili kwenu, ni rai yangu kwenu, jiandaeni na chaguzi, jitokezeni kugombea na msimezwe na upepo. Kuna upepo unasema kwa sababu tunadai katiba mpya, kwa sababu tunadai maboresho haya ya reform, basi tusubiri kwanza tuzione reform, tuone hayo mageuzi hayo mabadiliko, ndio sasa tuanze kujiandaa kushiriki uchaguzi. Tukifanya hivyo tutakosea kimkakati. Uchaguzi sio tukio la wiki moja, wiki mbili za kampeni ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Sio tukio la siku 70, 90 za kampeni za uchaguzi mkuu. Uchaguzi ni mchakato. CCM, Rais Samia kimsingi ukiangalia matendo yake amekwisha anza kampeni za uchaguzi. Ni lazima na jeshi la wanawake la Chadema lianze kampeni za uchaguzi kuanzia sasa. La tatu na la mwisho, ili mengine tutazungumza kwenye mazungumzo ya ndani, ni juu ya ujenzi wa chama.
Niwapongeze wote ambao mmeshiriki kwa namna moja au nyingine.